قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
Karibu katika kipindi Vipi Utapendwa na Watu, naye Ustadh Fat'hi Feisal Said.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina wanfa'na bima 'allamtana wa tu'allimuna ya rabbal alamin. Allahumma arzuqna 'ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa 'amalan mutaqabbalan salihan. Rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ayuha al-ikhwa, mazungumzo yetu bado ni yenye kuendelea kutafuta sababu ambazo zitaongeza mahaba baina yetu. Miongoni mwa sababu zitakazotufanya tupendane baina yetu. Leo insha Allah taala tutazungumzia kwa jambo ambalo ni lenye kukurubisha nyoyo, jambo bila shaka yoyote ni lenye kuleta mahaba baina ya Waislamu. Jambo lenyewe ni adhiyafa ama ikramu dhaif, kumkaribisha mgeni ni jambo kubwa sana, na sidhani kama kuna mtu hampendi yule anayemwalika, bali huwa vita vinakuja usipoalikwa, malalamiko pale yanaanza, huwa karamu yako wala peke yako, ualiki, sijui mwalikana kwa kadi, mwalikana kwa kujuana, hiyo ni mwaliko kwa ujumla. Lakini jambo la uwalishi kikweli ni jambo ambalo linaunganisha nyoyo, na adhiyafa ni sunna ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kusema Allah subhanahu wa ta'ala, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. Sura Adh-Dhariyat. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kuhusu habari za Ibrahim alayhi salam alipotembelewa na malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye alikuwa hajui kama ni malaika, lakini alipowaona akawakurubisha kwake, na walipoingia kwake akawa ni mwenye kuwatayarishia katika vyakula, akawajia na ijlin samin, nyama ya kuchoma iliyokuwa imejaa mafuta. Faqarrabahu ilayhim qala ala taakulun, kisha akakaribishia akawaletea, kisha ndo akauliza hamuli. Huo ndio ugeni. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sahihaini ya al-Bukhari na Muslim anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa, yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini kwa siku ya mwisho, falyukrim dhaifahu, amkirimu mgeni wake. Kwa hiyo tunaona ayuha alikhwa, ikramu dhaifi ni katika makarim al-akhlaq na ni katika khisal za watu wa kheri, na ni katika tabia ambayo bila shaka yoyote ni tabia ya Kiislamu, kwa yale ambayo tumeyataja kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kualikana ama uwalishi ni katika tabia ambazo ni zenye kutia furaha katika mioyo ya waumini, ni katika tabia yenye kuongeza imani, ni katika tabia ambayo tunajiwekea pahala pazuri patukufu mbele ya Allah subhanahu Wa ta'ala, kwa sababu bila shaka yote hii ni tabia nzuri, kwa kuwa ni tabia waliojipamba nayo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaisisitiza manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa ni wenye kusifika nayo wale watu wema waliopita kabla yetu. Anasema Bibi Khadija radhiallahu anha katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama baada ya kujiliwa na wahi wa kwanza. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja nyumbani, ana hofu, anababaika, hali si ya kawaida aliyoiona. Katika kumtuliza kwake Bibi Khadija radhiallahu anha anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalla abshir abshir. Mtume alikuwa ni mwenye hofu, anatetemeka kwa sababu amemwona malaika Jibril kwa umbile lake aliloumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anamtuliza, anamwambia abshir, fa wallahi la yukhzika Allahu abada, wewe hutopata dhiki katika maisha yako. Kwa nini? Akaaja kumtajia mambo ambayo ni mema aliyokuwa akiyafanya hata kabla al-bi'tha, hata kabla yeye kutumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia fallahi innaka latasil arrahim, wewe waunga kizazi, watasduqu alhadith, na wewe ni mkweli katika maneno yako, watahmilu alkala, na unabeba mazito ya watu, watuqri'u adh-dhayf. Hapa ndio mahali shahid, na unamkirimu mgeni. Yani nyumba yako wewe daima ni nyumba ya kukirimu mgeni. Hayo ni katika mambo ambayo ni makubwa sana aliyomsifu nayo Bibi Khadija radhiyallahu anha, kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu hiyo alikhwa, man urifa bidhiyafa urifa bisharafi almanzila, anayejulikana kwa kukubali wageni, huyo anajulikana kuwa ana pahala pakubwa katika mujtamaa. Wewe angalia nyumba zenye heshima, na nyumba ile mashallah haifungwi mlango wake, ni nyumba ya mtaa, ukiingia pale utakirimiwa, ni nyumba yenye heshima bila shaka yote. Na yule mwenye nyumba ile bila shaka atakuwa ana mahala pa juu sana katika mujtamaa wake anaoishi, na hiyo ndiyo tabia ya mwanadamu. Kwa hiyo katika mambo ya kuongeza mahaba baina yetu, kuongeza usuhuba baina yetu ni kualikana. Na ualishi tukisema si lazima uwe na mambo makubwa ndio ualike mwenzako. Hata kopo la maji mwalike mwenzako. Jua kali ndugu yangu bana, karibu kate kiu, ama tumefunga bana, unapofika utakuwa tayari wewe, ukishafika watu washavunja somo, chukua hizi tende zitakufaa njiani kuvunja somo yako. Hiyo pia ni dhiafa. Si lazima umchinjie, si lazima umtengenezee biriani, umtengenezee na matobosha na nini, vitu kidogo. Hiyo inategemea nia yako, umefanya kwa sababu gani. Sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafundisha masahaba namna ya kuwa mgeni na namna ya kualika mgeni, ya kumkirimu mgeni. Si lazima uwe na nguvu, si lazima uwe na uwezo mkubwa mpaka ubandike sufuria, uweke shandarua ndio ualike watu. La, kile kichache. Na kualika hiyo alikhwa, si wingi wa mali ulionao wala si wingi wa chakula ulichonacho. Leo hii Ramadhani hii kuna watu wampokea magunia mengi sana ya chakula, lakini akipita nyumba yuangalia asubiri yeye kualikwa. Kuna watu wapokea, lakini bado anaangalia nyumba fulani ndiyo nyumba atakaoitwa ama anaomba aitwe. Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema, kueleza maelezo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika habari ya dhiafa, nani anayealika watu. Anasema kitu siku katika masiku, ata rajulun, alikuja bwana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah asabani aljahdu, nimepatwa na njaa ya Rasulullah, nina njaa kikweli. Yani mpaka mtu aje kwa mtume aliye kwamba ya Rasulullah mimi nina njaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa arsala ila nisa'i, akatoa mtu akamwambia zunguka kwa nyumba zangu waulize wake zangu kama kuna chakula nyumbani. Wakazunguka, falam yujad indahunna ta'am, nyumba zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa hakuna chakula, nyumba zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muda mmoja alikuwa anamiliki nyumba 9, zote hazina chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyoeleza Abi Huraira radhiyallahu anhu, akainuka akasema, alla rajulun yudhayifuhu hadhihi al-laila, Je, kuna mtu kati yenu atakayemfanya huyu bwana ni mgeni wake leo? Asema faqama rajulun min al-ansar, akainuka bwana katika maansar, faqala ana ya Rasulullah, huyo mgeni wangu ya Rasulullah, niachie mimi. Kisikia hivyo utaona huyo bwana alikuwa tajiri kweli kweli, ama nyumba yake ilikuwa na chakula cha kumwaga. Asema Abi Huraira radhiallahu anhu, huyu bwana katika maansar alipomchukua yule mgeni, fadhahaba ila ahlihi faqala limraatihi dhaifu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam akrimi, nimekuletea mgeni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkaribishe. La tadakhiri shay'an, usiache chakula katika nyumba yako leo, mpe kile kilichoko nyumbani leo. Qalat, mwanamke kama yule akamwambia, wallahi ma indi illa qut as-sibya, nilichobakisha nyumbani ni chakula kichache kilichobakia, na ni mabaki ya chakula chetu kitakachowatoshelezea watoto wetu peke yake. Hata mimi na wewe leo twalala njaa, na uniletea mgeni juu yake. Akamwambia, ikiwa hivyo ilivyo, tasarrafi, wewe fanya utakavyofanya na watoto wako walale, walale njaa watoto wako. Na ni watoto wa nani? Watoto wake wanazungumza. Kisha leta chakula ili mgeni wa Mtume alayhi salatu wasalam ale. Mimi sili, wewe usile, na watoto wetu watalala njaa leo. Muhimu mgeni wa Mtume alayhi salatu wasalam ale. Mke akafanya alivyoamrishwa na bwanake, kaleta chakula katika giza. Bwana akawa ni mwenye kumkaribisha mgeni, na huku yeye anajifanya anakula, kumbe hali, ili mgeni ashibe. Mgeni akashiba akaondoka. Alfajiri anatoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anamwambia, laqad ajiba Allahu azza wa jalla au dhahika Allahu azza wa jalla min fulani wa fulana, Mwenyezi Mungu amemchekea na kumfurahikia mja wake fulani na mja wake fulani, yani mume na mke. Kwa lipi? Kwa lile walilofanya kwa kumkirimu mgeni. Na kicheko cha Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, idha dhahika Allahu ala 'abdi, Mwenyezi Mungu atakapomchekea mja wake, ama ila abdihi, la yu'adhibu, hamuingizi motoni mja kama huyo. Kisha ikashuka aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanajitolea kwa nafsi zao hata kama nafsi zao zenye dhiki na zenye shida. Huu ndio walishi. Amealika kwa kilichobakia katika chakula, kwa sababu al-ibra laysa fi al-akl, al-ibra fi dhiyafa, mazingatio ni katika ule uwalishi uliomwalika yule mwenzako, sio katika chakula ulioandaa. Mimi nitaalikaje mtu bana nina wali tu na mchuzi, mpaka kuwe na ndizi huku, kuwe na mikate ya sinia, sio kuwe na chapati, kuwe na mahamri, kuwe na nini. Ule ni wingi wa chakula, lakini kinachojalisha zaidi katika uwalishi nini? Ni moyo wako. Mtu anaweza kuja akaalikwa maji tu akatoka amefurahi kuliko aliyechinjiwa, kwa ile istiqbal atakayoipata katika hali kama ile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutueleza kwamba mgeni akija kwako, mgeni ni baraka. Mgeni hapunguzi katika chakula chako kabisa, bali anaongeza baraka. Sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule mgeni akija anakuja na baraka yake. Wa inna ta'amahu, na chakula chake yule mgeni, la yudhayiqu ala ahli albayt, haitii dhiki katika watu wa nyumba katika riziki yao nihaiyan. Vile vile katika sahihaini hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta'amu al-ithnaini kafi thalatha wa ta'amu thalathati kafi al-arba'a, chakula cha watu wawili kinatosheleza watu watatu. Kwa hiyo ikiwa nyinyi mwaishi wawili nyumbani, yule mgeni wako akija pia atatosheleka na kile chakula chenu. Ikiwa nyinyi ni watatu, akija mgeni ni wanne, atatoshelekeza na kile chakula cha watu watatu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wale wanaokutembelea katika wageni wake, na hayo ni maneno katika Sahihi al-Bukhari, wale wana haki juu yako, lazima uwakirimu.
Kama vile sema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipokea At-Tirmidhi akasema kuwa ni hadithun hasan, kwamba walidhaifika alayka haqqun, mgeni wako atakayekuja kwako kama mgeni ana haki juu yako, lazima umkirimu. Sasa tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam asema walidhaifika alayka haqq. Zipi haki za mgeni? Mwanzo tutamgawanya mgeni katika sehemu mbili. Kuna wageni wawili. Mgeni ni mgeni bila shaka. Kuna maneno ya Kiswahili la chaleni nayo, sijui mgeni kumpokea kumbe ni kujichongea. Si ya kweli yani. Mgeni ni aina mbili. Mgeni anayetoka safari na mgeni wa mjini. Hao ni wageni wawili tofauti. Kwa hiyo tukizungumzia haki za mgeni tutazungumzia wageni aina mbili. Mgeni ambaye yu safarini na mgeni mwingine ni mgeni ambaye ni wa pale pale mjini, mwajuana, kutoka msikitini kumshika mkono twende nyumbani tukale. Ama si lazima ende nyumbani, labda nyumba ina dhiki, twende hoteli tukale, twende dukani tu pale kufungulia soda unywe. Huyo pia ni mgeni. Kwa hiyo tukianza na mgeni wa kwanza, mgeni ambaye ni almusafir alqadim min baladin akhar, yule aliyetokea mji mwingine. Hapa Uislamu umewajibisha kukirimiwa huyu, ni wajibu kwako wewe ikiwa unamjua umkirimu. Mkirimu kwa hali unaweza wewe, wa khasatan na hasa ikiwa yule anayekuja anakuja ni mtu ambaye anashukia kwako. Yani ni mtu anashukia kwako, ni kwamba amekuja sehemu ambapo ile sehemu haina hoteli wala haina nyumba za kukirimu wageni. Hapa kwetu walillahi alhamd, ukija mahoteli yako unaweza kuchukua ile mgeni ukamfanyia booking ukamweka. Lakini unaweza kwenda sehemu hakuna mahoteli na hakuna sehemu za kushukia mgeni. Sasa yule ikiwa wewe utampata na ni Muislamu mwenzako, ni wajibu kwako wewe kumkirimu, ni wajibu kwako wewe kumtafutia pahala pa kumweka. Na huyu mgeni utamwangalia kwa hali ya malazi na hali ya chakula chake. Umtafutie wewe pahala pa kulala na utamtafutia wewe chakula kitakachomtosheleza kwa ule muda ambao ni muda wa dhiafa. Muda wa dhiafa ni muda gani? Ni siku tatu. Siku tatu inakuwa ni wajibu kwako wewe. Siku ya nne ni hali ambayo una khiari, wataka utamweka, utaki utamuondoa. Tukiwa shule tulikuwa tusoma katika mashairi tunaambiwa mgeni siku ya kwanza sijui mpe chai sijui na nini, siku ya pili sijui mpe, siku ya tatu, siku ya nne mgeni mpe jembe akalime, kwa sababu ushakwisha ugeni wake. Ugeni ni siku tatu peke yake, unamlisha na unamvisha. Hayo ni kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sahihaini ya al-Bukhari na Muslim. Masahaba wanasema tumemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, akizungumza kuhusu masala yanayohusiana na mgeni, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu jaira. Yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake amkirimu jirani yake. Yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake basi amkirimu mgeni wake. Kisha akasema Mtume Muhammad sallam jairatahu. Masahaba wakasema wama jairatuhu ya Rasulullah? Mtume Muhammad sallam akasema yawmun wa laylatun wa dhiyafatu thalathatu ayamin fama kana waraa dhalika fahuwa sadaqatun alayhi. Asema jariyatun ni kumweka usiku na mchana mpaka ifike siku ngapi? Siku tatu. Itakapozidi hivyo, yuwataka atafanya ni sadaka kwake yeye, hataki atamwambia bana, nguvu zangu zimeisha, tawakkal kwengine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia. Na katika riwaya ya Imam al-Bukhari, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaongeza riwaya ya Bukhari akisema Mtume alayhi salatu wasalam, fama ba'da dhalika fahuwa sadaqa, yakizidi hayo ni sadaka. Huyu ni mgeni aliyetoka safari, sawa? Na huyu ni mgeni ambaye anatoka safari ambaye ni wajibu kwake kumkirimu. Tunamkirimu siku ngapi? Siku tatu. Na anakula kile unachokula wewe. Usijipinde ukaenda ukachukua mikopo, baadaye kile ukipita dukani wadaiwa, mzee deni lako halijalipwa. Kile unachokula wewe. Usijipinde na usiwe mgumu kwamba ngoja mgeni waficha ficha kila kitu.
Ficha ficha bana, sitoe toe vitu vyote. Muislamu ni mkarimu. Muislamu anafungua moyo wake kabla hajafungua nyumba yake, na hii ni haqqun wajib, hii ni haki ambayo ni lazima kwa Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Ama dhaif au zair, yule ambaye anakuja kwako wewe na anakuja katika sehemu ambayo inayo nafasi ya kuweka watu, inayo mahoteli, inayo mahala pakula, ama ni mtu ambaye amekuja si mgeni kutoka safari, ni wa pale pale tu mjini, labda ametoka Kwale, labda ametoka Kilifi, ametoka kaunti zote ambazo ziko karibu na sisi. Yaani anaweza kuja leo leo akarudi kwake. Huyu ana haki vile vile, lakini haki zake si kama haki za yule ambaye ni msafiri. Huyu wanasema maulama, in shi'ta akramtahu, ukitaka kujiongezea katika thawabu unamkirimu. Wa in lam takun, na hata kama dhiafa yake huyu mtu si wajibu, lakini ni kitu ambacho ni mustahab, ni kitu ambacho kinaongeza mahaba baina yetu. Wanasema ulama, wadhalika arjah, na hilo ni jambo ambalo linapendeza zaidi katika kukaribishana baina yetu dhiafa. Kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Hawa wanaeleza wale wageni, ukija ukigota wataka ugeni wewe, watakukaribishwa. Unajua mwenye nyumba yuwajua fulani yule yuaje, wajulikana, wajua sio juana huwa. Unajua kimwangalia kwamba do yule yuaje, yule ana mwani tu, yuaje atakuja taka chakula. Sasa kigota wajificha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala asema wa idha qila lakum irji'u irji'u huwa azka lakum. Yule nyumba kwamba bana, pole bana, timing mbaya, nda zako nda zako. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema hiyo ni ubora kwako wewe ambaye watafuta ugeni, kwa sababu hali ya mwenye nyumba aijuae ni yeye na muumba wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juu ya kuwa huku kukaribisha ni katika jambo ambalo ni tukufu na jambo ambalo linaunganisha baina ya nyoyo za waumini. Lakini ikifika hali ambayo unaona kwamba huwezi, sasa tumesema kwamba ukija ukigota, yani wewe waomba chakula, je, yafaa kuomba wewe ukasema mimi nina njaa, Swaleh madamu nchelewa leo itabidi unialike? Yafaa kufanya hivyo? Na tukisoma katika Suratul Kahfi kisa cha Musa alayhi salam na Al-Khadir, katika ile ya tatu ile tulimwambia alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, akasemaje? Qala in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni qad balaghta min ladunni 'udhra. Fantalaqa hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha faabaw an yudayyifuhuma. Musa alayhi salam na Al-Khadir waliingia mjini wakawa wana njaa, wana shida. Fastat'ama ahlaha, wakaomba chakula. Yalikuwa kigota kila nyumba wanaomba kualikwa. Sasa yafaa kuomba chakula ama haifai? Yani kuomba bana, mimi ninakuja leo, nani atanifanyia mgeni wake leo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbora waliona karamu, mbora katika wanadamu. Imekuja katika sahihaini katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku moja, dhata yaumin au laila, alitoka nyumbani na hali yake ilikuwa ni hali ya njaa alayhi salatu wassalam. Mtume ana njaa, anatoka nyumbani usiku. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka, fa idha huwa bi Abi Bakr wa Umar, akampata Abu Bakr radhiyallahu anhu, akampata na Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ma akhrajakuma, kilichowatoa leo nini nyinyi min buyutukuma hadhihi saa, katika wakati huu tena kinachowatoa nini? Qala aljuu ya Rasulullah, kilichotutoa ni njaa ya Rasulullah, kilichotutoa tutafuta chakula. Mtume alayhi salatu wasallam akasema, wa ana walladhi nafsi biyadihi la akhrajani alladhi akhrajakuma, kilichonitoa mimi ni kile kile kilichotoa nyinyi, ambacho ni nini? Ni chakula, kuna njaa. Faqamu ma'ahu, hawa masahaba wawili ambaye Abu Bakar na Umar, faqamu ma'ahu ay faqamu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, faata rajulan min al-ansar, mpaka wakaja kwenye nyumba ya maansar. Mtume alayhi salatu wasalam yeye na wabora katika wanadamu baada ya mitume Abu Bakar radhiallahu anhu na Umar, Radhiallahu anhu wanasimama katika nyumba ya Ansar wakiomba chakula kwa sababu ya dhiki ya njaa iliyowapata. Bahati nzuri bahati mbaya, yule bwana ikawa hayuko nyumbani kwake. Falamma ra'atuhum ra'atahu, mke wake alipowaona, kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuona masahaba wakubwa, qalat marhaban wa ahlan, akawakaribisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar radhiallahu anhu na Umar radhiallahu anhu. Kisha Mtume alayhi wasallam akauliza, aina fulano, yuko wapi mumeo, yuko wapi fulani? Qalat, ametoka kwenda kututafutia maji, ametoka kwenda kutuchotea maji. Baada ya kuja yule al-Ansari akamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wawili hao, thumma qala alhamdulillah, kamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ma ahadun al-yawma akrama adyafan minni, hakuna leo mwenye wageni wema zaidi na atakayekirimu wageni zaidi yangu mimi. Kwa sababu sura za mwenye njaa zajulikana. Mtume hakuwa mwambia anataka chakula, lakini kilichokuleta hapa ni nini? Ni chakula. Kwa sababu sura zao zilikuwa zajulikana wazi kwamba wana njaa. Yule bwana kuona vile akafurahi, akasema hakuna leo mwenye wageni bora kuliko mimi. Akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akawachinjia, akaleta chakula kizuri, akaleta katika tende na katika khubz na kila aina ya vyakula vizuri. Wakala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wawili radhiallahu anhum mpaka wakashiba. Huyu bwana aliwachinjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakala katika chakula chake. Walipotoka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bakar na Umar radhiallahu anhuma, walladhi nafsi biyadihi latusalanna an hadhihi an-ni'am yawm al-qiyamah, mtaulizwa kwa hichi mlichokula siku ya kiyama. Hadith imepokelewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo kuomba chakula kwa adabu lakini yaruhusiwa, sawa. Hizo ni katika adabu zinazohusiana na dhiafa. Na maneno katika adabu za dhiafa tutazitaja kwa kugawanya mara mbili vile vile. Sisi tumetaja mgeni mara mbili, sio? Sasa tutataja adabu za dhiafa mara mbili vile vile, adabu za mgeni na adabu za mwenye nyumba. Mwenye nyumba ana adabu zake na mgeni ana adabu zake. Adabu gani hizo? Inshallah taala tukikutana tutazungumzia bimashiatillahi subhanahu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
حافظين ذاكرين.
Umekuwa ukisikiliza kipindi Vipi Utapendwa na Watu, naye Ustadh Fat'hi Feisal Said. Sauti ya Huruma ni yetu.